Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd.
أنا مسلم، ديني الإسلام وتحيتي.
Tulizungumzia katika kipindi kilichopita kwamba wale muttaqina sifa zao ni kuamini yaliyoko katika aloteremshiwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi, yaliyoko ndani ya Qur'ani, na tukaelezea umuhimu wa kujipamba na sifa za Qur'ani katika maisha yetu, na hili linaturudisha sisi katika umuhimu wa umma kuisoma Qur'ani kivingine, sio kuisoma Qur'ani tilawatan peke yake, ingawa hili la kuisoma tilawa lina umuhimu wake, lakini ni lazima Muislamu afanye bidii kufahamu yaliyoko ndani ya Qur'ani, si kufahamu tu, bal kuzingatia yaliyoko ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani ndiyo miujiza aliyepewa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Muislamu haitakikani atafute miujiza katika mambo mengine. Miujiza yetu tumsome Mtume vizuri, hadithi zake alizozieleza zilizosihi, na tuisome Qur'ani vizuri. Tukiisoma Qur'ani vizuri na tukaipa haki yake katika kuisoma, kuifikiria na kuizingatia na kuitumia katika maisha yetu, sisi hatufai baada ya kuwa na kiwango hiko cha kuelewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ndicho kinachotushughulisha sisi mchana na usiku, tukashughulishwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tutarudi katika ile ezi iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Qul inna al-izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ezi ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Wakati gani waumini watapata ezi? Wakati watapokuwa wamekipa kitabu cha Mwenyezi Mungu uzito unaostahiki katika kukisoma, na si kukisoma majaka tu, wala si kukisoma katika fudhul al-awqat, la, sio katika zile wakati ambapo sasa umemaliza shughuli zako ndio sema sasa niketi ni dakika mbili tatu nisome Qur'ani, la, bali yataka tuinue jail iitwe jailul Qur'an, yaisoma, yahifadhi, yaifahamu, yaizingatia, yaitumia katika maisha, inafanywa tatbiq, kwa sababu hiki kitabu ni manhaji ya haya, ni nidhamu ya maisha ya Muislamu. Sio tu kwamba tukisome kutafuta baraka, ingawa lile la kusoma kutafuta baraka lipo pia na lina uzito wake, lakini lazima tusome hiki kitabu kwamba hii ni nidhamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea mwanadamu, akitaka mwanadamu kufaulu katika maisha yake. Mwanadamu akitaka kufaulu, lazima kitabu cha Mwenyezi Mungu tukipe haki yake kisawa sawa. Tukiipa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki yake, basi tutafaulu. Ndio ile imani ya kuamini alioteremshiwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, itakuwa saa zote sisi ule wahi uko pamoja na sisi, tukitembea ni Qur'ani yatembea pamoja na sisi. Kila tunalolifanya tunarudia katika kuiangalia Qur'ani. Qur'ani imetuamrisha vipi katika masala haya, na misimamo yetu yote iwe ni misimamo tunaitoa katika muongozo tunaopewa na Qur'ani. Tukifanya hivi tutakuwa tumerudi katika ile njia iliyo sawa ambayo saa zote huwa tukimwambia Mwenyezi Mungu tuongoze njia ya sawa, basi njia ya sawa ni sisi kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Sote katika mujtama tuwe tuna hamu ya kutaka kujua maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayafuata kiasi gani. Turudini kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, tushikamane nacho, tutafaulu.
أنا مسلم، ديني الإسلام.
وتحيتي تبتدي بسلام، أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام. بالرفق وصى سيدي عدلا